Ndugu mtazamaji, karibu katika tafakari ya leo. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 16 mwezi wa 6 2021. Tafakari ya neno la Mungu inaletwa kwako nami Shemas Cosmas Kangwele ambaye ninafanya utume wangu katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Karibu tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panga mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amin nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena ufungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao, ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Ndugu mtazamaji, katika Injili ya leo Bwana wetu Yesu Kristu anatufundisha jinsi ya kutoa sadaka na jinsi ya kufunga, tukizingatia mambo matatu: kufunga, kujitoa pamoja na sala. Katika mambo hayo tutaweza kujitoa katika shughuli mbalimbali, katika majitoleo yetu, katika sadaka zetu, katika zaka zetu na katika michango mingine ya uenezaji Injili, pale ambapo tunaweza kutoa kile ambacho daima ndicho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Tumeona mfano wa babu yetu Ibrahimu, alikuwa tayari kumtoa mwanawe pekee ili aweze kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tunapokuwa tunatoa sadaka zetu, tunaalikwa tutoe kwa ukarimu, kama vile Mtume Paulo anavyotuambia katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto ile sura ya 9 aya ya kwanza na kuendelea. Tunaalikwa kujitoa kwa ukarimu, tunaalikwa kujitoa bila kujibakiza. Pia anatusii tunapotoa sadaka zetu, mkono wa kushoto usijue ni kitu gani ambacho mkono wa kulia unaenda kutoa. Hii ina maana ya kwamba tunapotoa tusiwe watu ambao wa kusononeka, tunapotoa tusiwe watu ambao wa kutoa zile chenji ambazo zinabaki katika majukumu yetu mbalimbali, na ndipo tunaweza kutoa kwa Mwenyezi Mungu. Tunapofanya hivyo, tunakuwa ni watu ambao hatujitoi kwa moyo. Tuige mfano wa yule mama Msamaria ambaye alitoa senti yake ya mwisho na ndicho alichokuwa nacho, naye akabarikiwa, naye akajazwa katika utoaji wake. Hivyo basi, ndugu zangu, ninawaalika tuwe watu ambao tunajitoa kwa ukarimu ili tuweze kufanikisha shughuli zetu katika majitoleo yetu katika Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ili iweze kusonga mbele.
Tunaposoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 28 aya 19, tunaalikwa kwenda kutangaza Injili kwa watu wote. Tunaalikwa kwenda kuwabatiza watu wote ili waweze kuongoka. Tunapokuwa tunaenda kutangaza Injili, tunategemea sana majitoleo ya watu, kama Paulo alivyokuwa anawaandikia Wakorinto, kama walivyojitoa watu wa Makedonia, na ndipo sisi tuweze kujitoa katika uenezaji Injili ili watu wafikiwe na Bwana wetu Yesu Kristo, na katika utume uweze kwenda vyema bila mtu kuwa na wasiwasi. Je, leo anaweza akafanya kitu na akakimaliza? Anaweza akafanya majukumu yake vyema kama padre, kama mtawa, kama shemasi na kama wanajumuiya wengine ambao tunaishi katika jumuiya zetu ndogo ndogo, ili kufanyikisha mambo mbalimbali ambayo ya uenezaji Injili. Hivyo basi pia anatukumbusha tunaposali tuingie katika chumba chetu cha ndani. Chumba cha ndani ni moyo wako. Tusiwe kama wanafiki ambao daima wenyewe wanapayuka tu. Hatusali ili tuonekane na watu. Tunasali ili kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kutusaidia katika maisha yetu na tuweze kuishi utu wema na kuwa watu waadilifu, kama ambavyo tunasoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 5 aya ya 24 na kuendelea. Hivyo basi tunaposali tuwe watu ambao tunasali kwa ajili ya kujipatia mahitaji yetu wenyewe, hatusali kwa ajili ili watu watuone. Na katika sala tunaalikwa kuwa watu ambao tunafunga, tunajitoa na tunajali watu wengine, ili katika hilo ufalme wa Mwenyezi Mungu uweze kuenea katika sehemu zote na katika watu wote. Ninawaalika ndugu mtazamaji, tuweze kujitoa kwa ukarimu. Ninawaalika tuweze kusali katika vyumba vya mioyo yetu ili tuweze kupata neema na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kutusaidia katika maisha yetu na baadaye kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.